Hapo basi Kimajaliwa tayari kishakuwa kimwanajeshi ewa. Nilikwambia tu tunakaa karibu na ziwa, ni chapu tu kupata mafanikio. Maana Kimajaliwa kimeokoa watu, kikavunja mlango wa nani wa ndege. Kikaokoa watu, tayari kimekuwa kimwanajeshi. Mademu hapo. Majaliwa tuimbie, Majaliwa tuimbie. Wasi ulikiona? Walikijia wakipakia kwenye kinani V8 na maaskari kibao akakipakia. Tatizo wewe, nikwambia kila siku tunakaa karibu na ziwa, si umeona sasa? Ish, bahati ya mtu hawezi kulalia mlango wazi. Siku yote tunaweza kashangana mimi hapa tunaamka asubuhi. Ndaro tuimbie, nimeshajipatia hata kimseleko chochote. Ewa, ishi dunia kumbe. Tusikate tamaa kumbe. Sisi huenda tukatokea chochote. Mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Tuzurure mtaani hivi tunaweza tukatokea chochote. Wewe sijui anza katokea hapa mzungu akatupenda. Sina tulivyopendeza. Akitokea mzungu eti atukatae. Ishi, bila komba yeyote atakayejichanganya mbele yangu. Tunapitia mifano wenzetu.
Nikae karibu na ziwa, mi samaki. Huyo Majaliwa mwenyewe kapata hela na alizimia kwa wewe kuweza. Kwanza acha kujikweza. Wewe kuokoa umeanza kujulia wapi? Ulishinda kuokoa embe likauza ndani kwa uchoyo. Yaani umelegezea mdomo kama kisodu cha bubu, afu eti tutapenda na wazungu. Kwa hicho kisufuria chao kichwani. Akupenda akupeleke wapi? Yaani labda namna ya ukupenda, labda hao wazungu waukute mbugani wajue ni kanyani. Ila mtaani ujue kuona kama mwizi.
Ewa, ndo nimeanza kuamini kumbe aliyesema kwamba eti akili ni nywele alikuwa kweli. Ish, mimi nilikuwa nakuona hicho kipande ni cha hela, kumbe na chani moja kati ya vipara vya mama Zezeta. Ish, chekera kishati chake. Unalina asali. Unavaa mashati ya maua, acha ujinga, afu usite kofia yangu eti kisufuria. Sufuria liko wapi? Mbwa wewe cheki. Ndio maana kinazeeka tofu ni kimaskini. Ishi vizuri na watu, gami na upepo na nyota. Huku tunapotembea ukashangaa nimeokota hata milioni 3. Ish. Baadaye ukae vizuri angalau nikikota milioni 3 nikupe 20,000 yako. Eti unajifanya eti mjuaji. Naweza kukota nisikupe hata 100. Wakati hapa niko na wazo ningeokota milioni 3 njiani nikupe 20,000 yako. Kaa vizuri na mimi. Cheki. Eti kinavaa miwani. Mtu akiona hivi anza kusema eti kwamba ni kimtu. Ish. Hiki nyenki zezeta jamu. Wewe tuende tu huku bwana tuangalie tutafute maisha, tutafute hela. Na mimi ish, na ukipata imadi mimi nishakwambia nikiokota milioni 3 nakugawia na ukiokota unigawie. So eti
Hivi umetoka nyumbani umejiangalia kwenye kioo, mbona watembea wanengua? Au ndo leisi kiuno bila mfupa, mjeshi kiuno. Unataka wanaume tukuoneje?
Nya isho. Eti cha wanaume, una wanaume gani sasa wewe? Kama ni mwanaume onyesha hata 3,000. Onyesha hata 3,000. Pumbavu zako.
Wayo 3,000 unayo?
Ishi, kwa mimi nimekwambia eti mimi ni mwanaume. Wewe si ndio uko unajitapa eti ni mwanaume. Mimi mwanzo bado najitafuta. Ishi.
Kwa hiyo hapo ulipo haujui jinsia gani? Hivi kwanza hausikii njaa?
Aho, ishi. Asa njano swala kumuuliza mtu. Ishi, wewe ungeniambia tu wewe Ndarwe. Kuna vitebo hapa au kwa kuna mihogo, kuna viazi tukabila. Sasa mimi nipa chakula nikakataa, eti sisikii njaa. Sisikii njaa. Ishi. Tangu tumeanza kutembea hivi ndio eti unaambia bado najisikia vizuri tu. Hapa nimejificha ficha tu sababu najua mwenyewe hamna kitu ndugu yangu. Wewe ndo wale wale. Na ni upala tu wa bure huo na kuchom. Mtu akitu tulivyochomekea hivi. Anaweza katuheshimu bure, kumbe matumizi mabaya ya heshima.
Ebu acha kunikausha damu, tuingie hotelini hapa.
Tuingie hotelini? Una hela au kujidhalilisha tu? Tena kanaongea kwa ujasiri, tuingie hotelini. Yes. Hapa hii dunia kweli watu wa ovyo hawawezi kuisha ni aibu.
Yaani kumbe kukununulia chakula ni jambo la aibu. Baba nisamee, mimi ndio mwenye makosa, nisubiri nje nakuja. Eti baba.
Ish, akitaniwi eti kimeshachukia. Nilikuwa kutania. Twende asi tukaone chochote kitu. Ya, shimo limetema nini? Na yuko kudanga na wao pala. Upando na kuweka mjini uheshimu pumbavu zako Jeki. Ya, twende.
Unamkumbuka Juma alikufa na njaa na kakake alikuwa na pesa? Alikuwa anaongea hivyo hivyo kama wewe. Endelea sasa.
Uwi, mdomo wangu koma, koma kabisa mdomo wangu koma. Koma mdomo. Koma.
Unamsimamia na nzuje ukae.
Mbona leo una ujasiri sana? Kuna nini? Yaani unaingia kwenye migahawa watu fuko unakaa kabisa, unaweka na kaledi ka pembeni, tu mikono unaweka juu ya meza. Una nini leo? Ewa, mbona ujasiri umekuwa mwingi mpaka unanitisha hata mimi?
Ukisikia njaa utakuja. Aya, agiza.
Sina cha kuagiza ndugu yangu, aniletee tu ugali migebuka, Maji makubwa na chipsi ya kusukumia. Na tumeshika kama tutatu tu.
Hapa una tumbo na take away, eti chips ya kusukumia. Hii hela ya uko. Hebu jiheshimu, agiza kitu kimoja ule, migebuka ni kwa bibi yako.
Mimi si ndo mhitaji, ewa niite chochote takachojisikia. Ewa basi nipe kilichopo. Kama kuna uji leta, maji, yani wewe tia chochote. Nile vikibaki nitaviacha kwa nitaviondoka navyo. Ewa Yombo, lipa tuondoke. Ishi, yani tumekaa hapa karibia nusu saa tushamaliza kula. Wasi ulipe tujiendee. Tumekaa kaa tunauza sura hapa. Watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, tumeganda hapa tu ishi. Ewa lipa tujiendee.
Yaani hapa shida sio kulipa. Yaani kumbe hela nimesahau kwenye suruali ile nimevaa jana.
Yombo, Yombo, acha utani Yombo. Ishi, ewa, acha utani na biashara za watu. Hapa ni mjini. Yombo. Acha ujinga, mimi mambo ya kuoshaosha vyombo saa hizi siwezi. Ewa, acha ujinga Yombo. Yombo, narudia tena Yombo.
Ah, basi tufanye hivyo, wewe si mdhamini wangu. Hapa nikuache bondi nifuate hela kidogo tu narudi hapa muda si mrefu. Najua hata watakubali udhani 8,000 ni ya kunifanya mimi kunizoea kuacha bondi. Nikija hapa nikikosa mtanitumia chenji yangu M-Pesa.
Yombo, umenileta humu kunizalilisha. Yombo, umekuja kunivua utu wangu. Wangapi? Ujue mimi na familia na watoto ni na nini Yombo? Unaweza kunizalilisha kwenye kimgawa. Kweli unaoneka bondi kwa 10,000 Yombo. Nitaficha wapi sura yangu mimi? Anyway. Yombo, unaniacha kweli? Anyway.
Okay, anyway, na mimi naondoka. Mhudumu. Nakuja chapu huyu hapa ananisubiri.
No, ewa mimi nakuwa mkweli, nakuwa mkweli. Ni uongo, msimruhusu aondoke. Hatuna hela, hakina hela. Tupende hao majaba, majagi tuoshe. Tusugue na masufuria. Ni kiongo, hatuna hela.
Tuoshe, yani tu, wewe na nani?
Ishi sina wewe. Wewe twende huko jikoni tukavioshe hiyo vyombo. Twende tukaote tukapata staff zilizobaki tukajilia tena.
Yaani kweli shukrani ya punda ni mateke. Yaani nimekushibisha wanaibisha. Sema sawa, tukaoshe vyombo. Nisubiri hapa nikanunue maji nje.
Wewe ni kijanja. We Yombo, hapa uondoki, utakunywa vyombo. Hi. Eti kinataka kiende ili wabaki wananikamata mimi mwenyewe. Hi. Wewe hapa ni mjini ujue. Ishi.
Eti mjini, kwani mjini ndo nini?
Hi, ujui kichapo mjini. Kuna gesi na jela. We, hi, we. Mambo tena mafuta. We naijua hiyo. We njoo tuoshe hivi vyombo, ifike jioni tujiondokee, watupe hiyo posho. Eti posho. We, au basi kumbe tumekula bure. Tuoshe vyombo vya watu tujiendee huru. Tunachotaka ni uhuru.
Ndaro. Au basi. Au basi acha tu, acha tu.
Nimetongoza kadada bila wasiwasi, kalivo nikatanka kambia.